Unatambua thamani ya Brownsea Island kwa skauti duniani? Leo nakupa kisa kizima cha umuhimu wa kisiwa cha Brown kwa skauti. Historia ilianza mwaka 1907 ambapo ndipo kambi ya kwanza ya majaribio ya skauti kwa wavulana ilifanyika katika kisiwa hiki cha Brown, na ndiyo skauti ilizaliwa hapa. Ni hivi, mnamo Julai mwaka 1907 Baden-Powell alitaka kufanya majaribio kwa vijana wa skauti na alianza na vijana 20 wa kiume na watu wazima wawili wakiwa kama viongozi kwenye ardhi ya kisiwa cha Brown maarufu kwa jina la Brownsea Island. Vijana hao walikuwa mchanganyiko, ambapo vijana 10 walitoka katika shule ya umma ya Eton na Harrow. Vijana 7 walikuwa kutoka Bournemouth Boys Bridge na vijana watatu walitoka Poole Boys Bridge. Vijana hao waligawanywa katika vikosi vinne, yani patrol, ambazo zilipewa majina. Kulikuwa na kikosi cha Coolwells, kikosi cha Ravens, kikosi cha Wolves na kikosi cha Bullets. Vikosi hivyo vilifanya shughuli zote kwa kushirikiana kwa kupeana majukumu. Programu walizofanya kambini zilikuwa kama vile utengenezaji wa kambi, yani camping, utazamaji wa kazi mbalimbali, yani observation, woodcraft. Walijifunza uzalendo na michezo mbalimbali iliyowaunganisha pamoja. Kwa sasa Brownsea Island kinamilikiwa na kusimamiwa na The National Trust, lakini bado skauti wanaendelea kukitumia kisiwa hiki kwa ajili ya kupiga kambi mbalimbali, mfano jamboree, kwani kisiwa hicho kina hekali 50 zilizotengwa kwa ajili ya matumizi ya kambi za skauti, na eneo hilo lina uwezo wa kuchukua skauti 4,000. Nadhani sasa umetambua uhusiano wa skauti na kisiwa hicho cha Brown. Makala haya yameandaliwa na Salt Thomas Lukuwi kutoka Iringa.